Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, napenda kutuma ujumbe hunu wa Ijumaa, na ujumbe hunu napenda kuwatumia watu wawili, wazazi na watoto. Nisikilizeni kwa makini katika ujumbe kama hunu, na ningeomba kila mtu amsambazie mwenzake ujumbe kama hunu, na munipe maoni yenu kuhusiana na ujumbe kama hunu. Hakuna mirathi bora, hakuna kitu ambacho kwamba ni chema wazazi watawaachia watoto wao kama mirathi ya mapenzi. Uwaache watoto wako wapendana na waishi kupendana mpaka kufa kwao. Wewe mzazi, wewe utakuwa umewaachia mirathi bora. Lao mzazi atawaachia mali aina yoyote watoto wake, lakini kwa wale watoto watakuwa hawana mapenzi, hakuwaachia kitu. Na lao mzazi hatawaachia hata shilingi wale watoto, ile mali ndogo kabisa hakuacha, amekufa hana cha kurithiwa, ila aliwaacha watoto wapendana, yani wale ndugu wapendana, waheshimiana, wasikitikiana, wasaidiana, wajuliana. Huyu amewaachia utajiri mkubwa sana. Hakikisha wewe mzazi, kabla hujawaandikia watoto wako nyumba, kabla hujawapangilia watoto wako kukurithi magari, kukurithi mali hini na hini, je, umewarithisha upendo? Umewarithisha kuheshimiana? Umewarithisha kushikana? Umewarithisha kusaidiana? Hii ndo mirathi kubwa wazazi wanaowaachia watoto wao. Na sisi watoto, hakuna mirathi kubwa tutakao kuirithi kutoka kwa wazee wetu, na wao watafurahia kwa kuwa sisi tumerithi mirathi kama hiyo. Ni kubaki sisi ni ndugu kwa maana ya undugu. Twaheshimiana, twasaidiana, twasikitikiana, twajuliana, twapendana, twabaki ni vile vile ni ndugu kitu kimoja. Mtoto yoyote au ndugu yoyote, ndugu wowote watakao kurithi mali aina yoyote, lakini ikawa hawapendani tena, hawashikani tena, hawasaidiani tena, hawajuliani tena, hao hawajarithi kitu, wamerithi nothing, hawakurithi chochote. Na ndugu wowote na watoto wowote walofiliwa na wazazi wao wakabaki wapendana, wakabaki washikana, wakabaki wasaidiana, wakabaki waheshimiana, hata kama hawakurithi shilingi, hao wamerithi kila kitu. Kwa hiyo wazee, tuhakikishe ni kitu gani tutawaachia watoto wetu wakirithi, na sisi watoto tuangalie tumerithi nini kupitia wazee wetu. Ikiwa tumerithi mapenzi, ikiwa tumerithi undugu, ikiwa tumerithi kushikana, ikiwa tumerithi kuheshimiana, basi sisi ndo tulorithi kitu kizuri. Tutafakari haya, na naomba maoni yako kuhusiana na maelezo kama haya. Ahsantum wa jazakumullahu khair.